Benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba ambako liko chini ya Mbelgiji Sven Vandenbroeck limejigawa katika usajili wa kiungo mshambuliaji wa Young Africans Mghana Bernard Morrison. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vimechukua nafasi sana kunako ligi kuu Tanzania bara. Nikizungumzia taarifa ambazo zilikuwa kwenye trending kwa kiasi kikubwa hapa Tanzania, huwezi acha kuizungumzia taarifa hii. Hii ni moja ya taarifa ambayo nimeona tena imerejea kwa mara nyingine, kwa sababu kwenye benchi la ufundi sasa kuna taarifa tofauti tofauti na lazima nikujuze. Karibu sana popote pale ulipo, niambie uko wapi sasa hivi na unaipata taarifa hii ukiwa wapi. Baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Mgana huyo hivi sasa anatajwa kujiunga na Simba huku tetesi zikienea huenda akajiunga na timu hiyo kwenye msimu ujao mara baada ya kuwepo kwa mazungumzo ya siri. Kiungo huyo hivi karibuni pia aliingia kwenye mzozo mkubwa na mabosi wa timu yake mara baada ya kukanusha kuto kuongeza mkataba wa miaka 2 tofauti na ule wa awali wa miezi 6 aliosaini ya Januari mwaka huu. Taarifa zinaeleza kuwa licha ya uongozi wa Simba kuhitaji saini ya mchezaji huyo, lakini baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi wanaonekana kuto kumhitaji star huyo wa Young Africans. Mtoa taarifa huyo pia amesema kuwa viongozi hao wa ufundi wameingia hofu kuja kuivuruga timu hiyo mara baada ya kujiunga na Simba kwa yale matukio ya kitovu nidhamu ambayo anaendelea kuyafanya kwenye timu yake ya sasa Young Africans. Ameongeza kuwa kama uongozi unahitaji mchezaji wa aina ya Morrison, wapo kwenye mchakato ama wako wengi wa hivyo, ni vyema uongozi ungewaleta kutoka kwenye nchi ya Afrika Magharibi, lakini sio kumleta Mghana huyo ambaye kwa sasa hivi wanadhani utovu wake wa nidhamu umesababisha kuwa na wasiwasi juu yake. Lakini hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinasababishwa kutokana na kile alichokifanya katika mchezo wa tani wa jadi wa nusu fainali, ambako Morrison ni kati ya viungo bora hivi sasa katika ligi hapa nyumbani. Tatizo lake ni utovu wa nidhamu. Kama umeweza kufanya matukio kwa ya ajabu akiwa na Young Africa, atashindwaje akiwa na Simba? Kwa aina ama wa aina ya Morrison wapo wengi Afrika Magharibi, lakini kikubwa watafute watu wa kufanya scouting wazuri watakaoleta mchezaji wa aina yake, kwani nina hofu kubwa kama akija hapa atatuvuruga hivyo hivyo. Kwa tahadhari tu ni shauri viongozi waachane naye, watafute mchezaji mwingine wa aina yake ili asituvuruge hapo baadaye. Sima mtoa taarifa huyo. Kiungo huyo hivi karibuni alisema ama amesema kuwa hivi sasa yeye ni mchezaji huru kwa mkataba wake wa miezi 6 umemalizika Jumanne wiki hii, hivyo ameomba aondoke Young Africans na kwenda kwingine alikopanga kwenda yeye mwenyewe. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinatakiwa kusisitizwa zaidi ama kuwa kwenye msisitizo mkubwa kutokana na jinsi na namna ambavyo taarifa zinakwenda sambamba na kile ambacho utakuwa tayari kuweza kukipokea, ikiwa kama sehemu pia ya upashanaji wa taarifa hizi na kujuzana pia katika sehemu mojawapo ya kufahamu hili na lile, lakini pia kujua kipi kinachoendelea katika upande wa pili kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Novat, niishie hapo, lakini kubwa zaidi hata upande wa Young Africans wenyewe nadhani hawamuelewi tena.
Si nasema hivi, nyinyi waandishi wa habari lazima tuelewane. Kama hana mkataba na Yanga, aondoke akasaini mkataba mpya anakokujua yeye. Kama hana mkataba na Yanga, hataki kuongea ongea. Anasema hajalipwa mshahara miezi 2, a print bank statement, alafu aonyeshe waandishi kwamba hii hapa bank statement yangu, no salary from Young Africans Sports Club 2 months, awaonyeshe. Hatutaki kuongea ongea. Hana mkataba akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa wa kimataifa, aende, hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini. Kama hana mkataba na Yanga, naomba waandishi mumfuate, mumshauri, mumpe ushauri akasaini mkataba haraka sana, kuna timu zinamtaka.
Na hili swala lingine, mwalimu Luche Mael alisema kwamba Morrison amempigia simu kamwomba samahani na yuko tayari kurejea mazoezini. Akasema yeye hana la kujibu mpaka uongozi utakapokaa na kusema kwamba yupo tayari arejee katika mazoezi. Hili vipi?
Kwani nani aliyemfukuza mazoezini Morrison? Lazima tuelewe nani aliyemfukuza mazoezini Morrison. Amefanyiwa substitution, ameondoka, amepanda bodaboda, ameenda nyumbani.
Kwake anakokujua yeye. Asubuhi timu inakwenda mazoezini, hajaja. Siku ya pili hajaja, hakuna aliyemfukuza. Sasa sisi tuzungumze nini? Yaani tumwambie tumekusamehe kwa kipi alichokifanya? Kuna kipindi Molinga alifanyia substitution, akatoka akaondoka, jioni yake akaja mazoezini siku ya pili yake. Sasa yeye kwa nini asije mazoezini? Hatutaki makando kando, hatutaki maneno maneno. Kama hana mkataba aondoke akasaini mkataba huko anakojua wanamtaka. Si timu nyingi zinamtaka yeye, mchezaji mkubwa aende, asikae anapiga piga bra bra. Na naomba waandishi mkamshauri, bwana wewe mchezaji mkubwa wania ofa, nenda, yani mumshauri asikae anapiga porojo, aende akasaini mkataba mpya na hizo timu. Yes, hana mkataba na Yanga tena. Nawaombeni kabisa waandishi, kwa heshima, mkakae naye mumshauri awahi kabla dirisha ya usajili haijafungwa. Sisi tuna kanuni za adhabu, kuna kanuni za kinidhamu pale, na lazima atachukuliwa hatua kwa kanuni za kinidhamu, na tayari. Lakini hatuwezi kuwa kila siku tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwa hatua zile zile ambazo tushazisema kwa mtu yule yule au kwa mambo mengine. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kanuni ile atapigwa adhabu kiasi gani kwa mujibu kwa kosa alilofanya atapigwa adhabu kiasi gani. Kwa hiyo yuko wazi, lakini hatuwezi kuwa tunamzungumzia. Hatutaki kumkuza awe mkubwa kuliko Yanga, na hatutaki kumkuza tumfanye mkubwa sana kuliko wachezaji wengine wote wa Tanzania ambao wana heshima kubwa na wameshafanya mambo makubwa kwa timu ya taifa na hata katika vilabu vyao. Waziri Junior jana amefunga magoli pale, amefunga goli. Unajua Waziri Junior alivyokuwa, lakini tulimlet down tukamweka akawa wa chini akawa wa kawaida. Tumzungumzie basi Waziri Junior kutoka Mbao FC, si ndio? Tumzungumzie Juma Abdul, tumzungumzie Faisal Salum, tumzungumzie John Bocco, tuzungumzie wachezaji wetu ambao tunaona wanaweza wakafanya mambo makubwa na wapo kwenye timu na wanaweza kuwa kwenye timu za taifa na wana nidhamu, kuliko kuanza kujadili kila siku tunamjadili mtu mmoja anafanya utovu wa nidhamu. Ndio maana nashauri kama afisa habari wa Yanga kwa niaba ya klabu ya Yanga, kama Morrison hana mkataba na Yanga aende huko, aache kuzungumza zungumza, akasaini huo mkataba. Mawili, na kwa mujibu wa kanuni tutakutana nao kwenye mchezo wa ngao ya hisani. Kwa sisi tunataka tuchukue nafasi ya pili tukutane nao, tujue kwamba kama wametufunga hapa basi na sisi hapa tunataka tujiulize walitufungaje. Kwa hiyo hizi pointi tatu tunazitaka, lakini tunataka tuchukue pointi 9 katika hizi mechi tatu zilizobakia, kwa maana mechi ya Mwadui, mechi ya Mtibwa na mechi ya Lipuli, ili tukae katika nafasi ya pili kwa heshima ya klabu ya Yanga, lakini pia tukiwa na kusudio la kucheza mchezo wa ngao ya hisani kama kanuni zinaelekeza, kanuni ambavyo zinaelekeza za ligi kuu. Kwa hiyo huo ndo msimamo wetu na maandalizi yako vizuri sana. Wachezaji wote wako salama na wanaendelea na mazoezi, isipokuwa tu baadhi ambao bado walikuwa hawajakaa sawa, kama Kapteni Shimbi bado alikuwa amecheza mechi na Simba lakini akajitonesha tena, kwa hiyo anaendelea na matibabu, lakini wengine wote wako vizuri na tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Uwezekano upo, wenyewe wanasema wanaitamani sana sana tena Simba kukutana nayo katika mchezo wa ngao ya hisani ili waweze kulipa kisasi kile cha mabao 4-1 kilichopita katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la soka Tanzania, Azam Sports Federation Cup. Kesho.